Ingine ni politics, culture and social interaction. Praise the name of the living God. Nitaguza hizo. Kwa media, si unakutaka, kwa sababu kuna kitu niliona na ikanifanya nisikie vibaya sana kwa hizi social media. Na hii kitu nikasema, Mungu saidia huyo. Tunawaitaga aje hawa bloggers? Saidia huyo bloggers. Kwa sababu anaweka picha ya mtu anasema RIP. Lakini ukisikia ile hadithi anasema yeye akasijui ke, lakini yule mtu ameweka RIP hajakufa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia uchungu nikasema sijui kama huyu hajawahi kufiwa na mtu wa karibu asikie vile kuna kuaga uchungu. Ukiweka mtu wa RIP na hajakufa, ukienda kufollow up unakuta huyo mtu hajakufa. Praise the name of the living God. So in this media there is a lot of lies. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anapigaga picha anaweka amecheka, na huyo mtu hajacheka, labda ni mtu mwingine anataka kuonyesha amefurahi na labda ako na nini. So we fake the life, we fake vile tuko. Praise the name of the living God. Ingine ni kwa medicine. Bwana Yesu asifiwe. Na hii nikisema hivyo sababu tunaambiwa nao ukweli utatuweka huru. Unakuta mtu mwingine labda wewe ni mgonjwa mahali fulani, lakini kwa sababu hajui ni nini na ako na kitu na anaweza akakuuzia, anakupatia. Praise the name of the living God. So una encounter uongo mwingi umeingia kwa hayo madawa. Bwana Yesu asifiwe. Ingine ni business, vile nimesema tunaweza kuta mawe unanunua 20 bob, lakini mtu unamwambia 55. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata hakuwa na shida umenunua pesa ngapi? Kwa nini umemwambia sasa nikikuuzia 50 na ninataka nikule hiyo 5 bob? Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunakuta kwa sababu ulikuwa unataka ukule hiyo 5 bob, hizi 30 ama kama umenunua mawe 20, 35 ndio nini yako, profit yako. Na kwa sababu umesema unataka ukule hiyo 5 bob, unakuta hii 30 mashida imekuja, mtoto amegojeka, ng'ombe yako imegojeka, kitu fulani, ama kama uko na bike imeharibika, ile 30 inakuliwa na hiyo 5 bob ndio inabaki kwako, kwa sababu ndio ile language ulitumia. Praise the name of the living God. Si hiyo ingine tunajua ni ya politics. Hiyo nani anataka sasa kuelezewa? Bwana Yesu asifiwe. There is another as a culture and social interaction. Kuna msichana mahali fulani aliolewa na kabila fulani. So tunatumia culture kitu ya kudanganya watu. Tunasemaga hii mila yetu tunafanyaga hivi. Na kwa sababu kwa hiyo boma walikuwa wanafanya mauchawi na nini, walikuwa wanachinja hizo makondoo na nini za kuraise maaltars. So alikuwa wanadanganywa kwa culture yetu tunafanyaga hivi, lakini hakuweza kuelewa si culture, ni madhabahu ya hiyo familia inafanyikaga nini. After kuchunguza akajua, oh, kwa hivyo kuchinja kila mwaka. Unajua kuna kuchinja ni nyama, lakini kuna kuchinja kwingine mnaeka damu, mnaeka kwa hizo manini mnapasha. Ni wakina nani wanakulaga damu kwao? Ujue neno la Mungu linasema na uhai wa kitu, mtu asikule kitu na uhai wake. Kwa hivyo ukikula hiyo damu, ujue umekula mpaka. Bwana Yesu asifiwe. So ukikuta kuna mambo inafanyika na unaambiwa ni culture, huko ndio mauongo imeingia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio wazazi wengine wa hapo kitambo, sio wazazi wetu, walikuwa wakitaka kuwadanganya, kuwaachisha kitu fulani. Tuseme hata ni anko amebaki na aone msichana wa ndugu yake, tuseme baba amekufa na labda yule ameachwa ni ndugu ya baba. Bwana Yesu asifiwe. Akitaka nisiolewe kwa fulani sababu ameona labda nikioleka huko nitaweza kufanikiwa, anaanza kwa sababu ndiye mliachwa na yeye akiwa kama baba, anakuja anakwambia huko ni kule mugiro. Sijui kama mshawahi sikia. Huko ni kule mugiro, mwana wa mbari ĩno ya gũkũ ndabatie gwĩka atĩa? So wanatumia kacha na kumbe ni uongo, ndivyo usikaweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie katika John 8:44. John 8:44 inasema ya kwamba inyuĩ arĩa mahenanagia mwĩ ciana cia ithe wanyu ngoma, na wendi wanyu nĩ kũhingia merirĩria ma ithe wanyu. Ũcio rĩ, kuma o kĩambĩrĩria arĩ mũũragani na ndarĩ akorwo na ũma, nĩ gũkorwo ona gũtirĩ ũhoro wa ma thĩinĩ wake. Rĩrĩa arahenania akoragwo akĩaria na ũndũire wake. Praise the name of the living God. Amu nĩ mũhenania Na nowe ithe wa maheni mothe. Kerwo ũndũire witũ rĩ, twĩkaga ũũ. Ũndũire atũmagĩra ũndũire. Wakati anataka kuingia hata kwa culture fulani, mnaanza kuambiwa nwamenya nĩ mwatigire ũndũire, nĩ mwamenya nĩ mnaingizwa. Na neno la Mungu linasema tutigane na maũndũ macio morimũ ma gũbuatagĩrĩra genealogy. Na nĩkĩo Ngai augire atĩrĩrĩ, ngakinyĩria waganu wa ciana kuma kũrĩ waganu wa maithe kuma kũrĩ rũciaro rwa gatatũ, rĩu ũtwarirwo kwĩ wagui, ũgatwarwo kũrĩ ũrĩa ũngĩ mũgathiĩ gũthikũragia. Praise the name of the living God. Na inasema ngakinyĩria waganu, na ndiposa wakati tunatubu hapa tunasema from the generation of my grandparents, generation ya my dad yangu, ndivyo ufungie watoto wako wasikawahi patwa na yale mashida ilipatwa na mzazi wako na yale yameanza kukukamata. Praise the name of the living God. So it is the third generation. So wakati shetani ataingia, twerwo uga atia, ahuthagira ũndũire, ukambia kwĩrwo ũndũire witũ, ithuĩ tũhata mbarĩ, ithuĩ takĩ. That is the spirit of deception. Na ndio maana Mungu akaona hawa watachinjishwa sana. Akaingia katika Isaia akamwambia, niĩ ndikenagio nĩ magongona ma mbũri, ndikenagio nĩ magongona ma ng'ombe, ndikenagio nĩ magongona ma, no ngenagio nĩ mũndũ ũrĩa ngoro yake ĩhehenjeku. Praise the name of the living God. Agĩcoka akĩmera thĩinĩ wa Psalms 12 ya kwamba Psalms 50 verse 12 atĩ korwo nĩ kũhũta ngoragwo mũhũtu rĩ, ingĩthiaga gĩthaka ngathiĩ ngagĩra mbogo cia gĩthaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩna nginya nyaga, korwo nĩ ngũkũ ta icio ciĩragwo urete kuku mweusi, ndĩna cio. Praise the name of the living God. So the spirit of lie, when itaingia ndani yako, itaanza kukuonyesha mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuguzia tu kitu kidogo, nipite haraka haraka ndivyo tumalize. The way you recognize a lying spirit, vile utaweza kujua roho wa mũcukani nĩ wambia kũnjema na nĩ kũnina ũrenda kũnina. Kwĩna njĩra iria ũngĩmenya. A lying spirit cannot receive the truth. Bwana Yesu asifiwe. Ũthiaga ũgakora rĩngĩ mnajaribu kuchambua neno la Mungu, lakini kuna mtu ako against. Kuna watu nilisikia mahali fulani, hiyo sitaisema kwa sababu sasa nimewekwa kwa media, lakini nikasikia wanajaribu kuzozana na kusema huyo Yesu mnasema ni mtu, ni mwanadamu, sijui nini. Praise the name of the living God. Mwingine nikasikia ati hata hasomi, sasa anaita Biblia novel. Hiyo novel hata siisomagi, kwa media tu. Praise the name of the living God. Unasikia akisema hiyo kitabu hata siisomagi. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mtu anatusi Mungu life. So that lying spirit inaanzaga kukataa the truth. Ukiambiwa usifanye hivi, unakuta wakati huo unaingia kwa ule upande unasemekana ati ndikoraga ngĩka maũndũ marĩa itendaga, na nĩ ũreka no ũkauga niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ngekora. Praise the name of the living God. Hiyo spirit imeingia ndani yako. Lakini wakati utakuta watu wanasema nang'anianga nĩ ahonokire, huyo kanua tondu gaikaraga ũũ na rĩu nĩ gaikarire ũũ. Praise the name of the living God. Ujue hiyo spirit imeanza kukosa nafasi. Lakini kuna mtu unamwambia umenidanganya, acha ndikuhenetie. Ũguo nĩguo. Lakini ukienda kuchunguza, oi Ngai. Iko katika John 8:43 to 45. Wale wataweza kusoma 43 to 45. Ni hiyo yenye tumesoma. Haya. Nayo hiyo ingine ya pili, a lying spirit denies the lordship of Jesus Christ. Ndio hapo nimewaambia kuna wengine wanasema huyo Yesu mnasema hakuna sababu iko. Ukiingia tu kwa media enda utafuta, utakuta watu wanasema hakuna huyo Yesu mnasema. Bwana Yesu asifiwe. Iko katika 1 John 2:22. Acha tuiguze tu kidogo, nitaenda haraka. 1 John 2:22 inasema ya kwamba mũndũ ũrĩa ũkĩhenanagia nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa o wothe ugaga atĩ Jesũ ti Kristo. Mũndũ ũcio nĩwe thũ ya Mesia na nĩareganĩte na Ngai Ithe na Mũriũ. Praise the name of the living God. Ukienda kwa media we tafuta, utakuta watu wanasema hizo, na nimeona sasa wameanza, wamekuwa wengi. Praise the name of the living God. A lying spirit stand with majority opinion. Ndio ile sasa nilisema ambayo ni ya yule wale manabii. Ikiingia tu uone mahali mnataka kuingia mkiwa wengi, ukute tu hiyo kitu inatakiwa na wengi, ndio na wewe unasikia unataka kuingia. Chunguza sana, Bwana Yesu asifiwe. Chunguza hiyo kitu tunataka kuingia, ni kitu ilikuja mgeni, na sisi sote tunataka kuingia kwa hiyo kitu. Tunasema hata fulani si aliingia, si hata fulani anafanya hii kitu. Praise the name of the living God. Hiyo ni shetani ameanza kutengeneza, na kwanza ni kuiba, anataka kuwaiba, tena ndivyo amuharibu katika hiyo kiungano mmeungana. Hiyo ingine ni kuwamaliza mmoja mmoja. Ukisoma katika hiyo Second Chronicles ni vile tu manabii wakawa wengi, wakaenda wakadanganya ni Ahab. Praise the name of the living God. A lying spirit doesn't listen to believers. Ikiingia believer akwambie yeye, mimi nimemuona Mungu amenifanyia. Si tuliona mwingine akiambiwa ati Mungu amelinda hiyo kwa Facebook, tukaona mtu amesema hao watoto walifanya hivyo hivyo. Mtu mwingine akauliza Mungu wa wapi matakataka? Praise the name of the living God. Ati alikuwa wapi watoto wakifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Mtaingia tu. Praise the name of the living God. Na kwa sababu neno la Mungu linasema katika Romans 8 verse 28, huwa inasema everything work together for good to those who love God. Na noyo yuga tutikanarute Ngai mahitia. Bwana Yesu asifiwe. So inafika wakati ninaona kama ule wakati wa Daudi alipokuwa amepata yule mtoto alikuwa mgonjwa, akalia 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 akalia, akafunga, lakini mtoto alikufa. Mungu akamwambia nitakupea mtoto mwingine na atakuwa mfalme. Si alifanyika? Sababu alipewa Solomon na akakuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akifanya jambo, sababu twiragwo angĩtuĩka wa gũthengia tu hinya wake, tiga hau rĩngĩ ingĩkorwo ngiuga kana ũrĩa ũngĩ akiuga, angĩthengia tu gathaa kamwe ndingĩtinda. Praise the name of the living God. So haina haja nimtoe, nimkosoe, na akisema tu hii mita ya hewa ya huyu kwanza nileteeni hiyo. Praise the name of the living God. Hatiri ũndũ tũngĩka. Hiyo ingine, it speak word that failed to come to pass. Ukitaka kujua lying spirit imeingia ndani yako, tukitafuta 2 Corinthians 18:27, 2 Corinthians 18:27, wenda kumenya roho wa maheni na mana waingĩra ũtigagĩrĩra nĩ wanina mũndũ. Praise the name of the living God. Ũngĩaga kũũkũrana tondũ roho ũyũ wĩna ithe nĩ kana kau kaingĩra na kena ithe, nĩ ta ũrĩa ũmũthĩ ũyũ mwana waku ta twana ta tũtũ ũngĩra mwana ũcio ndagathiĩ handũ ndangĩthiĩ tondũ rĩngĩ wĩ ithe. Praise the name of the living God. So wewe ndio uko under the you are the over the control. Huyo mtoto ako under your control. Praise the name of the living God. Na tondũ roho ũcio waingĩra maheni maingĩra, ũmenye wĩna thoguo ũcio, roho ũcio, thoguo wa roho ũcio waingĩra thĩinĩ waku. So ũgũtwaragĩrĩria kana gaka gaku rĩrĩa ũkareraga, ũkareraga nĩgetha gagakũra geteithie. Nake caitani rĩrĩa aingĩria kana gake thĩinĩ, akareraga agakarera nĩgetha akona kĩndũ gĩa kũrĩa, kĩndũ gĩa kũnina after all. Praise the name of the living God. Wacha tuone katika 2 Chronicles 18:27 inasema, nake Mikaya akĩmwĩra atĩrĩ, ũngĩgacoka na thayũ no gwĩtĩkĩrĩke ti Mwathani warĩtie na niĩ. Ningĩ agĩcoka akĩĩra anabii acio atĩrĩ, o na inyuĩ nĩmweiguĩra. Bwana Yesu asifiwe. So inafanyaga tuseme hiyo prophecy ilikuwa imepeanwa na akina Zedekia na hao wengine 450 inakosa kutimia. Na ndiposa unakutaga unaambiwa na fulani ukipitia hako kajia. Ha. So unakuta uko na mtu anauliza na tondu nĩanjĩrire nĩkĩ njĩkĩtwo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama sio lying spirit unakuta hiyo jambo imempata. Praise the name of the living God. So we have to stand still. Tuweze kujiuliza ya kwamba ni nini hii inanitawala, kwa sababu inanipeleka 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 maangamio. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ilifanyika na hatukuweza kujua ya kwamba hii mambo ilifanyika kwa familia zetu. Na kwa sababu nikienda kuulizia labda sina mtu wa kuulizia, kwa nini nisiingie katika maandiko ya Mungu? Na inasema ya kwamba ũrĩa ũmenyaga kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ nĩ kũmenya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na tondu Ngai nĩ kiugo rĩ, tondu ugaga in the beginning there was word, and the word was with God, and the word was God. Nigetha ngĩe na ũũgĩ rĩ, I'll know God. I know the word of God. So that nikiona kama kuna mambo haiendi vizuri, ni kwa nini hawa watu Wananiingisha tu, wananipenda tu. Ni kwa nini hawa watu na mbeleni hawakuwa marafiki zangu? Ujue there is a deception spirit, there is a lying spirit inataka kukupeleka mahali ikuingishe na ikumalize. Praise the name of the living God. That spirit ikiingia, it entices men to destruction. Inakuattract kwa kuisha, kwa kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kuna mambo ulikuwa unahofia na unachukia kufanya, na ndiposa ikafika wakati mwingine tukaona Mungu akipenda mtu ni kama wakati aliweka Paulo mwiba. Paulo anajaribu kuomba Mungu, anamwambia Mungu nisaidie, nitoe tu hii mwiba. Kuna mambo ukiona unapitia mashida fulani, jua ni Mungu anakuokoa wakati mwingine. Paulo akaambia wana Mungu, reke wega wakwa ũkũiganage. Bwana Yesu asifiwe. Nigetha kuria gutari, hiyo neno nitaiangalia tukimalizia. Praise the name of the living God. So it entices men to destruction. Inakufuta kuenda kuangamia. Hiyo ni Second Chronicles yenye tumesoma 18, 19 to 21. So ilifuta Ahab. Kwa sababu tukiendelea na maandiko, ukienda kusoma utaona vile Ahab alikufa. Sababu alienda tu akiwa na ujasiri. Ina attract tu hiyo roho ikikuingia. Hata unakutaka kuna mtu, tuseme kama sisi watoto, labda kuna tukiwa watoto, kuna mambo tulikuwa tunaambiwa na wazazi wetu. Hata labda unasikia mtu mwingine mahali fulani akaambiwa na mzazi wake asifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine mahali fulani, nikaulizia mtu ambaye ni wa hiyo miaka, nikamuuliza ni kwa nini huyu ameishi na mashida hivi? Ni kwa nini huyu magonjwa imekuwa sasa amezeeka, ameinama, ameinama kabisa. Praise the name of the living God. Yule mtu alikuwa anajua, akaniambia, nui ndagĩteithagia ithe, nake ithe amwĩrire agakua ainiĩta, sijui aerirwo na Gĩkũyũ akainama ta kĩ. Praise the name of the living God. So ameinama sababu the lying spirit ilikuwa inamuonyesha atakaa akiwa na nguvu, na hakusaidia mzazi wake wakati alikuwa hana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. So wakati mzazi wake anamtumania, enda uambie fulani mimi niko mgonjwa, yeye hana hiyo time. Bwana Yesu asifiwe. So ndio nikauliza, kwa nini huyu mtu kila mara mnatuambia tu isituchunguze ni nini hii inakula huyu? Ni nini hii inafanyaga kila mara ni yeye tuna shida tukiambiwa tumsaidie? Praise the name of the living God. Sasa yule mwenye alikuwa wa hiyo enzi akaniambia, huyu kwa sababu alikuwa wale watu wako na nguvu na alikuwa mtu muongo sana. Bwana Yesu asifiwe. Sitaongelelea sana kwa sababu nikiongelelea nitaongea nishikwe na hasira. Bwana Yesu asifiwe. So nikakuta vile tu aliambiwa, sababu a lying spirit inakuwa inakupeleka kwa destruction. Imagine hukufi, huponi, hivyo hukufi, huponi, unateseka. Mpaka hiyo kitu vile ilisemekana ifanye nini? Situondoe hiyo roho, tuiambie hatutaweza kukaa na wewe ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Tukikuja next time tutaangalia the consequences of lies. Hiyo ingine tutaangalia what causes lies. Ni nini inafanyaga mtu adanganye? Wengine tukiguza kidogo inakuwaga ni greed, kwa sababu mtu anajipenda. That greediness. Tugaa ni ukoroku niguo tumaga mundu ahenanie. The fear of men. Andu mekunyona atia? Tiga ona niĩ ndũgame harĩa njuge ndĩna kĩndũ fulani na ndirĩ. Praise the name of the living God. Personal favorism. Nĩ ũrenda favor ya mũndũ fulani, nĩ kaba ũthiĩ wĩiganĩrĩre wĩigĩrĩre mũndũ fulani nĩwe wĩkĩte ũndũ fulani atĩ nĩgetha ũtuĩke we nĩwe mwega. Praise the name of the living God. So kuna neno moja tu nitaweza kuangalia ambao Paulo aliweza tu, nitaiguza tu kidogo. Iko katika I think ni Second Chronicles. Nione kama nitaweza kuiona. Ile inasemaga reke wega wakwa ũkũigane. Second Corinthians. Acha nione kama nitaiona tu haraka haraka niitafute. Wega wa Ngai tu. Rĩrĩa tuona mathĩna kama huyo kijana vile alikuwa amepata mambo imemsomba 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 ikamfinyiria, ikafika mahali shetani anamuonyesha enda kwa fulani ndiye atakuonyesha mahali utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ikafika sasa amejipanga hata ni kwenda anataka kuenda. Wacha nione hiyo neno iko wapi tukimalizia, sababu ndio tutamalizia nayo, nigetha wega tu wa Ngai, wega wa Ngai tu utuike wa gũtũigana na tuiganwo nĩ wega wa Ngai. Neno la Mungu linasema ati Acha nione kama ni second kama ni First Corinthians. Ukikuta mashida imekuja katika maisha yako, wacha kufika mahali unakubali the spirit of deception ikuingie. Wĩrage Ngai ko ũtangĩnjehereria ũndũ ũyũ, kaĩ Ngai ũtangĩreke. Uliza Mungu, kama hii kitu Baba ndio unatumia kunishika nayo, nionyeshe ni wapi nimepotea njia, ndivyo niweze kushika nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũgeragia rĩmwe, nĩ etĩkagĩra tũgerio, atwĩraga atĩ ndirekaga mũgerio na magerio mũtangĩhota gwĩtiria. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ arĩroraga akarora magerio maya mokĩte rĩ, nĩ ũkũhota gwĩtiria. Iko katika 2 Corinthians 12 verse 9 ambapo Paulo aliona hii mwiba imemdunga sana. 2 Corinthians 12 verse 9 tukimalizia. Ndivyo tukubali tu hiyo spirit ya deception isituingie. 2 Corinthians 12 verse 9. Tutaanza kidogo hapo juu kidogo. Inasema, angĩkorwo nĩ ngwenda kwĩraha tano, ndingĩraha ta kĩrimũ, amu ngwaria o ũhoro wa ma, no rĩrĩ, rĩu ndikwĩraha tondũ ndingĩenda mũndũ one ũhoro wakwa ta ũrĩ mũnene gũkĩra ũrĩa onaga ngĩka kana akaigua ngiuga. Nĩguo ndikerahe nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa nguũrĩirio rĩ, nĩndaheirwo mũigua thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa, ũrĩa arĩ guo mũrekio wa Shaitani, nĩguo ũthĩnagie nĩgetha ndikae gwĩtĩaga. Nĩndathaithire Mwathani maita matatũ andute mũigua ũcio, nake akĩnjĩra atĩrĩ, wega wakwa nĩ ũkũiganĩte, tondũ hinya wakwa nĩ wonekaga harĩa hatarĩ na hinya. Koguo nĩ ngwĩraha ndĩ na gĩkeno nĩ ũndũ wakwa kwaga hinya, nĩguo hinya wa Kristo ũikarage thĩinĩ wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tutapata mambo, majaribu, mambo imekuja, tusikakubali the spirit of deception iingie ndani yetu itutoe katika njia za Bwana, bali wega wa Ngai tu ũtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Praise the name of the living God. Koguo nĩ kũrĩ maũndũ megũka ũgakira ũkonaga mathĩna maya ũguo manjũkĩrĩre, reke njethe shortcut. Na hiyo ni njia ya shetani ya kujaribu kututoa katika wema wa Bwana. Praise the name of the living God. Mwathani arorire akĩona atĩrĩrĩ, tondũ ndakwehereria shaitani rĩ, nĩ ũkwĩraha. Koguo nĩ ndĩrahe ndĩ thĩinĩ wa Kristo, tondũ shaitani nĩ arĩũkaga agakũhenia, no Kristo ndakareke ũgerio na magerio ũtakũhota gwĩtiria. Nĩ arĩkũhenagio nawe wĩ mũndũ ũgakira ũkona atĩrĩrĩ, na rĩu maũndũ maya ndĩreka nĩguo njagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Praise the name of the living God. Koguo angĩkorwo no twĩrahe, tũrerwo no twĩrahire nĩ ũndũ wa Kristo, naguo wega wa Ngai rĩ ũtuĩke wa gũtũigana. Tũrerwo atĩa? Nake akĩnjĩra wega wakwa nĩ ũkũiganĩte, tondũ hinya wakwa nĩ wonekaga harĩa hatarĩ na hinya. Koguo nĩ hĩndĩ ĩrĩa wakinya mũico rĩ, tiga kwĩrwo nĩ mũndũ atĩ reke ngũtware handũ fulani, wacha nikupeleke mahali fulani, hiyo mambo utaweza kujua ni nani anakufanyia hivyo, kwa sababu huyo alikuwa anataka tu kujua. Aniambia nikiweza jua huyo mtu naweza enda na panga. Praise the name of the living God. Kwa hivyo wema wa Bwana na ukaweze kutu.